Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo hii tuko na ukurasa wa 83 baada ya kutoka kwenye herufi za kugonga, herufi tano zile za kugonga: qaf, ta, ba, jim na dal. Ndio tunaingia kwenye herufi zilizobakia ambazo hazigongwi zinapokuwa na sukun. Tunasema kuwa sukun maana yake ni ukimya. Ukimya, herufi inapokuwa na sukun. Ukitoa zile herufi tano za kugonga, herufi zilizobakia zinapokuwa na sukun unakuwa unazigusa, unakuwa unazigusa. Tukitoa zile herufi tano za kugonga, lakini pia tukitoa herufi zile za kuvuta, alif inapotanguliwa na fatha, herufi yenye fatha, ya yenye sukuni inapotanguliwa na herufi yenye kasra, na waw yenye sukuni inapotanguliwa na herufi yenye dhamma. Ukitoa hizo herufi zilizobakia au hali nyingine zilizobakia, basi inakuwa herufi hizi zenye sukuni unazigusa tu kidogo, kama utakavyoona kwenye huu kurasa insha Allahu. Ameandika hapo juu hamza, alif na hamza zikiwa na fatha kisha zikiwa na sukun, akaandika a. Kwa hiyo ya kwanza na fatha itakuwa ni a, ya pili hii unaigusa tu a. Vile vile at, at, hamza hiyo na fatha, ta ina sukun, at, kisha ath, ath. Naam, akasema mbele hapo adamu qalqalatin, hapa hakuna kugonga, hakuna kuzigonga hizi herufi zinapokuwa na sukun. Kutaenda kama ambavyo wamezipangilia wao watunzi, Allah awarehemu, Allah awalipe kheri. Ameanza na hamza inapokuwa na sukuni, akaandika kwenye mabano a, a, kisha kaleta neno ma'manahu, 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 kisha mbele akaandika kipande cha aya hicho, watasiruna fariqan, watasiruna, watasiruna fariqan, watasiruna fariqan, watasiruna fariqan, wama ya'lamu ta'wilahu, wama ya'lamu ta'wilahu, wama ya'lamu ta'wilahu. Kwa hiyo ni hamza inapokuwa na sukuni. Ma'manahu watasiruna fariqan wama ya'lamu ta'wilahu, wama ya'lamu ta'wilahu. Kwa hiyo mtu ahakikishe kuwa haendi sehemu inayofuatia kabla ya kusoma vizuri hamza inapokuwa na sukuni, ni muhimu sana. Kisha herufi ta inapokuwa na sukuni akaandika hapo at, at, atqa, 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 wa atmamtu alaykum, wa atmamtu, wa atmamtu alaykum, wa atmamtu alaykum. Naam, wa atmamtu alaykum. Qala mutrafuha, qala mutrafuha, qala mutrafuha, qala mutrafuha. Atqa wa atmamtu alaykum na qala mutrafuha. Haya, kwa hiyo ni taa inapokuwa na sukun. Kisha tunaenda kwenye tha. Tha inapokuwa na sukun, ameandika ath, ath, athqalahum, athqalahum, athqalahum. Kisha mbele katika kipande cha aya wa athqalan ma'a athqalihim, wa athqalan ma'a athqalihim, kama unaunganisha wa athqalan ma'a athqalihim, wa athqalan ma'a athqalihim. Hiyo mim inakuwa na shadda, na shadda ya mim tutakuja kuiona hapo mbele baadaye insha Allah. Unakuwa una ghani kama hivi, wa athqalan ma'a athqalihim. Kisha mbele mathna wa thulatha wa rubaa, mathna wa thulatha wa rubaa, mathna wa thulatha wa rubaa. Naam, mathna wa thulatha wa rubaa.
Hiyo ni tha inapokuwa na sukun. Athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim mathna wa thulatha wa rubaa. Kisha herufi ha inapokuwa na sukun, ameandika ah, ah, ahlamu, ahlamu. Wa ahsanu ta'wilan, wa ahsanu ta'wilan, wa ahsanu ta'wilan. Yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu. Ahlamu wa ahsanu ta'wilan yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu. Kisha herufi kha inapokuwa na sukun, akh, akh, akhraja, akhraja, akhraja. Watafiqa yakhsifani, watafiqa yakhsifani, watafiqa yakhsifani, watafiqa yakhsifani. Makhmasatin ghayra mutajanifin, makhmasatin ghayra mutajanifin, makhmasatin ghayra mutajanifin. Kisha dhal inapokuwa na sukun, kaandika hapo adhkurkum, adhkurkum, adhkurkum. Idh raa naran, idh raa naran, idh raa naran. Idh hum alayha qu'udun, idh hum alayha qu'udun, idh hum alayha qu'udun. Kisha herufi ra inapokuwa na sukun, arhamu, arhamu, ameandika ar kwenye mabano, kisha arhamu. Wayursilu alaykum hafadhatan, wayursilu alaykum hafadhatan, wayursilu alaykum hafadhatan. Marqadina hadha, marqadina hadha. Arhamu wayursilu alaykum hafadhatan marqadina hadha. Kisha herufi za inapokuwa na sukun, azka, az, azka, az, azka. Rizqan hasanan, rizqan hasanan. Kisha mbele akaandika azka lakum wa atharu, azka lakum wa atharu. Ta hapa ina sukun, na ta ni katika zile herufi ambazo zinapokuwa na sukun hugongwa. Azka lakum wa atharu, azka lakum wa atharu. Kisha herufi sin inapokuwa na sukun, as, asra, asra, asra. Wasma' ghaira musma'in, wasma' ghaira musma'in, wasma' ghaira musma'in. Yastami'una ilayka, yastami'una, yastami'una ilayka. Kwa hiyo asra, wasma' ghaira musma'in, yastami'una ilayka. Kisha herufi shin inapokuwa na sukun, ash, ashtatan, ashtatan. La'allakum tashkuruna, la'allakum tashkuruna, la'allakum tashkurun. Kulu washrabu, kulu washrabu, kulu washrabu. Kwenye hili neno washrabu, lakini pia kwenye mstari uliopita juu hapo wasma' ghaira musma'in, kuna hizi alifu mbili tumeziruka tuzitamke. Hizi zinaitwa hamzatul wasli, tutakuja kusoma hapo mbele pia insha Allah. Wasma' washrabu tutakuja kusoma hapo mbele insha Allah taala. Kisha herufi sad inapokuwa na sukun, as, aslaha, aslaha. Qalu na'budu asnaman, qalu na'budu asnaman. Yaslawnaha yawma, yaslawnaha yawma, yaslawnaha yawma. Kwa hiyo aslaha, qalu na'budu asnaman yaslawnaha yawma. Kisha herufi dad, ad, ad, adghathu, adghathu.
Adghathu ahlamin, adghathu ahlamin, adghathu ahlamin. Wayukhrij adghanakum, wayukhrij adghanakum, wayukhrij. Jim hiyo katika zile herufi ambazo zinapokuwa na sukuni gongwa. Wayukhrij, wayukhrij adghanakum. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ukurasa huu wa 83, herufi hizi zinapokuwa na sukuni namna zinavyosomwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.